Hallelujah.
Hallelujah.
Ah, hallelujah.
Hallelujah.
Sauti DJ. Hallelujah.
Hallelujah.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature. Wow.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Tubarikiwe na Yesu.
Ndĩramakire mũno
Nilishangaa sana.
mũthenya ũmwe wiki ĩno
Siku moja katika hii wiki
hĩtũkĩire handũ na ti Nairobi,
nimepitia mahali na si Nairobi.
ndĩ mahoya
Nipo tu maombi.
ndarĩkia ndĩrauga ndonye handũ ndore kana nĩ nguona maĩ.
Kamaliza kasema acha niingie mahali ili nipate maji.
Gũikara thĩ ũguo ona itahetwo maĩ marĩa ndĩretĩtie mahiũ,
Kuketi hivyo kabla maji yale nilikuwa naitisha moto niletewe.
ndĩraigua tũkiripu twakwa twambĩrĩria gwĩkĩrwo thĩinĩ wa hoteli ĩyo,
Nikasikia klipu zangu katika hoteli zimewekwa.
marambia gwĩkĩra tũkiripu twa mahunjio.
Wakaanza kuweka klipu zile za mahubiri.
Nĩ ndĩrona andũ makĩnjuka
Naona watu wakinisema
harĩa mbere, ndirakĩmenya kana nĩwe manager
pale mbele, sijui kama yule ndiye alikuwa msimamizi,
na kahora ũkaigua andũ arĩa meuma hoteli makiuga cokera kau, cokera kau, no matiũĩ ũrĩa ũraria ndeto icio e gũkũ.
lakini hawajui kwamba yule anaongea juu yake yuko pale.
Marekĩra twa nyĩmbo,
Wakaweka za nyimbo,
marambia gwĩkĩra twa, marekĩrire makĩria ma tũnyamũ twendi.
Waliweka zaidi ya vitu 20 pale.
Ũcio nĩ mũndũ ũmwe wĩna tuo tũingĩ
Hiyo ni jambo ambalo iko nao mingi.
na nĩwe manager itoĩ kana nĩwe mwene hoteli ĩrĩkũ.
Sijui kama ndiye msimamizi ama mwenye ile hoteli.
No gathira andũ nĩ marauga cokera hau, cokera.
Ikiisha pale watu wanasema rejesha.
No rĩu makiuga cokera, ona niĩ ndĩ ũmwe, cokera, cokera,
Hata wakisema pia nami nasema rudisha.
matikae kũmenya kana nĩ niĩ.
Wasijue kwamba ni mimi.
Uga ameni.
Sema amina.
Ndathiĩ kũrĩha akiuga ndikarĩhio.
Kulipa pale naambiwa nisilipishwe.
Ngĩigua bishop ndendire ũndũ ũngĩ.
Hakutaka jambo lingine.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Tubarikiwe na Yesu.
Ũguo niĩ nĩ hunjĩtie, we nĩwe ũtigarĩte kũhunjia.
Hivyo kwamba mimi nimehubiri, wewe ndio umebakia kuhubiri.
Umagariai ngumo ya Jesu matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalem tondũ nĩkuo.
Jerusalemu tondũ nĩkuo kwanyu.
Ĩro ũcio ũngĩ umagaria ngumo ya Jesu.
We sifa ya Yesu
Magaria ngumo ya Jesu.
Mwĩre umagaria ngumo ya Jesu
ieneze. Eneza,
Magaria ngumo ya Jesu
kũndũ guothe.
eneza sifa ya Yesu kila mahali.
kũndũ guothe.
Tũrathimwo nĩ Jesu.
Amen.
Tubarikiwe na Yesu.
Kwĩna andũ mamenyithagia mena gũkũ Gulf,
Haleluya.
makanjĩra ndungata ya Ngai ũmenye gũkũ gũtirĩ mũhunjia tũhunjagĩria,
Kuna watu ambao wanasema ya kwamba hakuna mhubiri anatuhubiria.
tũkoragwo tũgĩeterera wĩkĩre kanyamũ, na makanjĩra kanyamũ kau wonaga ta wĩkagĩra kanini kũrĩa TikTok nĩko gatũtũragia.
Huwa tunangojea uweke kitu. Ako ka kitu ona ni kadogo pale TikTok, ndiko kanafanya tuishi.
Kĩrauga roho ya kucheleweshwa, the spirit of delay, roho ya kucheleweshwa,
Yes. Of delay.
Yes.
the spirit of delay. Tumoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hau niho gĩthomo gitũ gĩkuma
Hapo ndipo neno letu latoka.
na Jesu nĩ egũtũrathima.
Na Yesu atatubariki.
Roho ya kucheleweshwa, hau niho kĩongo gitũ kĩrĩ.
Hapo ndipo ujumbe wetu ulipo.
Na tũkwambia na ibuku rĩ Johana 5 kwambĩrĩria 1. Aha, tũthiĩ.
Inasema baada ya haya kulikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
Aha. Aha. Baada ya haya kulikuwa na sikukuu ya nini?
Ya Wayahudi
Ya Wayahudi. Aha.
Naye Yesu akapanda kwenda Yerusalemu.
Yesu akapanda, yani akaelekea Yerusalemu.
Huko Yerusalemu, karibu na mlango uitwao mlango wa kondoo,
Huko Yerusalemu, aha, katika karibu na mlango uitwaye mlango wa kondoo.
palikuwa na bwawa moja lililoitwa kwa Kiebrania Bethzatha, ambalo lilikuwa limezungukwa na kumbi tano.
Aha. Aha. Lilikuwa limezungukwa na kundi tano.
Mstari wa 3.
Aha.
Hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza,
Kulikuwa na idadi kubwa ya watu wasiojiweza.
yani vipofu, viwete na
Aha. Vipofu, viwete, aha, na waliopoza.
waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe.
Aha. Wakigojea maji yafanye nini?
yatibuliwe.
Yatibuliwe.
Mstari wa 4.
Aha.
Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani
Kwa maana kuna malaika alikuwa anashuka, yani wakati fulani, na alikuwa anayatibu maji, yani anakoroga maji.
akayatibu maji. Yule aliyekuwa wa kwanza
Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani ya kisima
kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa,
baada ya maji kutibuliwa, alikuwa anakwenda kupona ugonjwa wake wote aliyokuwa nayo.
alipona ugonjwa wake wote aliyokuwa nao. Mstari wa 5.
Aha.
Mtu mmoja alikuwako huko ambaye alikuwa ameugua kwa miaka 38.
Mtu mmoja alikuwa pale, alikuwa ameugua miaka 38.
Mstari wa 6.
Aha.
Yesu alipomuona
Yesu alipomuona akiwa amelala pale,
akiwa amelala hapo, naye akijua kuwa amekuwa hapo kwa muda mrefu,
yani Yesu akijua amekuwa pale kwa muda mrefu, Yesu akamwambia, je, ungetaka kuponywa?
akamwambia, je, wataka kuponywa? Mstari wa 7.
Aha.
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamjibu Yesu,
Bwana, mimi sina mtu wa kuniingiza
mimi sina mtu wa kuniingiza,
bwawani maji yanapotibuliwa,
manake maji yanapokorogwa,
nami ninapotaka kutumbukia,
nami wakati wote nikitaka kuingia niwe wa kwanza,
mtu mwingine huingia kabla yangu.
mtu mwingine anaingia kabla yangu.
Mstari wa 8.
Aha.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako uende.
Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako na utembee.
Mstari wa 9.
Aha.
Mara yule mtu akapona,
Mara yule mtu akapona, akachukua godoro lake akaanza kutembea.
akachukua mkeka wake akaanza kutembea. Basi siku hiyo ilikuwa siku ya Sabato.
Aha. Kinya hau. Sema amen.
Amen.
Roho ya kucheleweshwa.
Ya delay. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Na ni vizuri basi kwa mawazo yako ukubali tuwe pamoja ndani ya ibada.
Yes. Amen.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Maana maandiko inasema katika kijiji fulani kulikuwa na kizima.
Yes.
Na ile kizima kuna dakika, kuna malaika alikuwa anashuka, yani anakoroga maji, na atakayeingia wa kwanza alikuwa anaponywa.
Yes. Amen. Yes. Mm.
Lakini maandiko bado inaelezea kuna mtu aliketi pale miaka mingi, miaka 38 akiwa amepitwa kila siku.
Yes. Yes.
Aha.
Na ukitaka kuhesabu kila mwaka uko na masiku zaidi ya masiku 300.
Yes. Yes.
Hivyo ukichukua kila mwaka miaka 38 ni miaka maelfu.
Yes. Kweli.
Oh God.
Yule mtu akicheleweshwa baraka yake.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Na maandiko inasema ya kwamba kila dakika na kila siku alitaka sana aponywe.
Amen.
Alitaka sana,
Hapo.
Aponywe.
lakini kila siku
Anajikuta
Anapitwa.
anapitwa.
Yes.
Sema amina.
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 Goga kabisa kumwambia roho ya kucheleweshwa.
Roho ya
Roho ya kucheleweshwa.
ya
Ya
Roho
kuchelewesha.
kucheleweshwa.
kucheleweshwa.
Roho ya kucheleweshwa.
Yes.
Mungu hakuwa na shida na yule mtu, uponyaji haukuwa na shida, kizima haikuwa na shida, lakini ndani ya maisha ya yule mwanadamu kulikuwa na roho
Ya kuchelewesha.
Oh yes.
ya kucheleweshwa.
Ya kucheleweshwa.
Hata day one angepona, siku ya pili angepona.
Kweli. Aha.
Miaka 38.
Amina. Oh Jesus.
Watu wengi wanaonitazama wakiwa mbali, hata wale tayari wako ndani ya nyumba ya Mungu, maisha yao imekuwa na roho ya kucheleweshwa.
Yes. Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wanatamani na wanaweka bidii kila dakika, lakini hawawezi wakasonga, hawawezi wakafanikiwa, maanake wako na roho
Yes. Yes.
Ya delayment.
ya kucheleweshwa.
Oh Jesus.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Soma Kikuyu.
Ũyũ nĩ ũhoro mwega ũrĩa wandĩkirwo nĩ Johana 5:1. Thutha wa maũndũ macio gũkĩgĩa na gĩathĩ kĩa Ayahudi, nake Jesũ akĩambata Jerusalemu. Na rĩrĩ, kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu kwĩna iria rĩetagwo na Kĩhibirania atĩrĩ Bethesida.
Aha. Ero soge Bethsaida.
Betsy.
Bethsaida.
Domwera Bethsaida. Sema amina. Ni kizima kimewekwa tayari kwa sababu ya kuponya watu.
Yes. Amen.
Na ukumbuke maandiko inasema kizima hakikuwa kinachagua, hata hakikuwa kinachagua magonjwa, hata kama ni HIV and AIDS, hata kama ni cancer, kizima hakikuwa kinachagua.
Yes. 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 Amen. Mm. Oh yes.
Oh yes.
Kila mmoja atakaye ikia wa kwanza alikuwa anaponywa.
Tumbukia wa kwanza. Yes. Amen.
Sema amina.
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 Watu wengi wako kwa maisha ya manunguniko, maisha ya kelele, wakifikiria Mungu amewaacha, na sio Mungu ako na shida na
Yes.
Aha.
wewe.
Aha.
Ni roho ya kukuchelewesha
Aha.
Yes.
inafuata maisha yako.
Oh Jesus.
Yes.
Na tuangalie vizuri,
Mm-hmm.
maandiko inasema kwamba kulikuwa na vikundi tano, kulikuwa na nyumba tano, na zile nyumba zilikuwa zinalala wale watu wagonjwa wanataka kupona.
Yes. Mm. Yes.
Sema amina.
Amina.
Yes, kulikuwa na nyumba tano, vikundi tano zilikuwa zimezungukia kisima,
Yes.
Yes.
na wote walikuwa wanalala pale. Wote walikuwa na tumaini ya kwamba leo nimekuja nikiwa mgonjwa, lakini kwa bahati yake Mwenyezi Mungu kuna uwezekano maisha yangu hayasije yakawa vile tena.
Yes.
Na kulikuwa na watu maelfu, na wale watu kila mmoja alikuwa anaomba, na kila mmoja alikuwa anafunga, na kila mmoja angetaka aponywe wa kwanza.
Aponywe.
Oh Jesus.
Sema amina.
Amen.
Ambia mwenzako maombi hayana shida.
Maombi hayana shida.
Maombi hayana.
Ndomwire kufunga hakuna shida,
Kufunga hamna shida.
Kufunga hakuna shida.
lakini kuna roho ya kucheleweshwa.
Ila kuna roho ya
Kuna roho ya kuchelewesha.
Watu wanaweza wakafunga, watu wanaweza wakaomba sana, lakini kwa maisha yao
Yes. Yes.
Aha.
kukiwa na roho ya kucheleweshwa, hata ukiwa mrembo utachelewa kupata ndoa, hata ukiwa ya kwamba na nguvu utachelewa kufanikiwa, hata ukiwa mwenye bidii
Yes. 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 Yes.
utaona hausongi.
Amen.
Because yes, roho ya delay.
Of delay. Yes.
Aha.
Na nĩrĩakĩrĩirio ithaku ithano. Mũhari wa 3. Na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene, arĩa arwaru, itumumu na ithua, na arĩa monjete.
Naomba urudie hapo tena.
Na kũu ithaku-inĩ icio nĩ gwakomaga andũ gĩkundi kĩnene,
Ilo sio kikundi nene.
Vikundi vikubwa.
Ikundi.
Halo.
Hello.
Na wale watu hawakuwa wanaponywa na mganga.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wote walikuwa wanajua kuna Mungu.
Yes.
Na wote walikuwa wanagojea malaika.
Yes.
Hivyo ni vizuri manake kwamba kila mmoja wakati ule walikuwa na saa.
Amen.
Manake dakika ya malaika kushuka, malaika hangechelewa.
Yes. Yes. Yes.
Na wote wamezungukia kisima.
Oh yes.
Yes.
Wote wako hivi.
Yes.
One.
Two.
Wote wanagojea. Wakati wa kuingia wanaingia kama watu 10,000.
Yes.
Lakini anayeponywa ni mmoja tu.
Ule wa kwanza aligusa maji.
Oh Jesus.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Watu wengi maisha wanayoishi sio maisha ya kwao.
Yes. Uh-huh.
Sio maisha ya kwao.
Yes.
Wamechelewa kufika.
Yes.
Na wengi roho ya delay na kucheleweshwa iliwaanzia wakiwa ndani ya darasa la msingi.
Eh.
Oh Jesus.
Unapata miaka yako haipelekani na lile darasa huko.
Yes.
Miaka haipelekani. Miaka
Haipeleka.
Haiandamani.
mpaka wengine walikuwa wanaonewa huruma.
Yes, wanasukumwa.
Anavukishwa.
Yes.
Lakini mundu agĩtuĩkire mũthuri araria ũgecire nĩ mwalimu woka.
Anaongea unadhani mwalimu ameingia kwa class.
Amecheleweshwa. Amefanya nini?
Amecheleweshwa.
Amechelewesha.
Aha.
arĩa arwaru, atumumu na ithua, na arĩa monjete.
Sema amina.
Amen.
Hebu sikia. Hawa watu wote hawakuwa wameendea melon.
Yes.
Hawakuwa wameenda kwa sababu ya yogurt. Maandiko inasema ya kwamba walikuwa viwete na wengine walikuwa vipofu.
Yes. Yes.
Lakini hata wakiwa viwete, hata wakiwa vipofu, walikuwa na imani ya kutosha.
Yes. Yes. Yes.
Na sio lazima wangekuwa na mtu wa kuwasaidia.
Uh-huh. Yes.
Walikaribia kwa kisima.
Yes.
Sijui kama leo ni bahati yangu.
Mm-hmm.
Oh yes.
Sijui kama
Leo ni bahati yangu.
Ni bahati yangu.
wote wanaruka kama miachwe.
Yes.
Hallelujah.
Atakayepona ajue ni mimi nilikuwa wa
Wa kwanza.
Kwanza. Jesus.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Aha.
Metereire rĩrĩa maĩ marĩtherũka, nĩgũkorwo gwakinya hingo ĩna
Gwakinya hingo ĩna,
kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ.
kwa mũraika wekaga atĩa?
Alikuwa anashuka.
My God, my desire.
Yes.
Oh.
Kwa miaka 38, hakuna siku hata moja malaika alikosa kukoroga maji.
Yes.
Hakuna siku hata moja malaika alichelewa. Hakuna siku hata moja kulikosekana mtu wa kuponywa.
Yes. Oh yes.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wengi mlisoma na wao, lakini wengi hawaoni.
Yes. Mm-hmm.
Jesus.
Manake wewe uko na roho ya kucheleweshwa.
Yes.
Wao wamesonga, wamefanikiwa.
Kabisa.
Wao wanafurahia, wako na ndoa, wako na makampuni zao, na wewe bado hausongi.
Kwa pale pale.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Miaka 38, that 8 good years.
Oh Jesus.
Aha.
Kwĩ mũraika waikũrũkaga agatonya iria rĩu thĩinĩ akounjuga maĩ.
Na hingo ĩyo mũndũ ũrĩa wamba gũtoboka kũu arĩ wa mbere, maĩ marĩkia kunjugũka, nĩahonaga mũrimũ o ũrĩa aarĩ naguo.
Aha. Tagotha ũcio ngĩmwĩre ahonaga mũrimũ wothe.
Kona pona ugonjwa wote ule.
Ahona mũrimũ wothe.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Na hakuna wakati aliingia malaika akasema ya kwamba hii ugonjwa ni ya kwenyu, hautapona.
Yes.
Oh Jesus.
Magonjwa yote watu walikuwa wanapona.
Yeah. Hallelujah.
Bora uwe ni wewe wa kwanza.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hebu tuangalie kwa huyu mtu amekuwa ndani ya kisima.
Yes.
Huyu mtu amezaliwa pale.
Hapana.
Amezaliwa kwa kisima.
Hapana.
Hapana.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Miaka, oh my God, miaka 38 bado hajafanikiwa na ndoa, bado hajafanikiwa na mtoto, bado hajafanikiwa na kazi,
Yes. Yes.
Aha.
bado hakuna kuendelea, hakuna maendeleo.
Oh my God.
That 8
Good.
Yes.
years. Wengine wamefanya harusi. Sema amina. Na yeye bado yuko pale. Wengine wameenda nchi za nje na yeye bado yuko pale. Yaani miaka yote aliishi pale kama mtumwa. Hakujenga nyumba. Angalia mwenzako, mwambie miaka 38
Miaka 38
Miaka 30
hakufanikiwa
hakufanikiwa
hakufanikiwa kufanya
kufanya jambo lolote.
kufanya jambo lolote.
jambo lolote.
Miaka 38.
Ni nani?
Sema amina.
Amen.
Watu waliozaliwa pamoja wao wamesonga, wamefanikiwa, hata wako na watoto, wako na biashara, yeye hana hata kanyumba. Mahali analala ni kupewa. Mahali analala ni kupewa.
Kupewa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na huyu mtu isipokuwa ni ulemavu, akili iko sawa na anajionea vizuri.
Yes.
Haya, na tulisoma na huyu sasa, naona wedding yake Citizen.
Amenipita.
Hey, tulisoma na huyu, nimesikia kwamba hata amejenga nyumba. Hey, tulisoma na huyu, ati hiyo gari imepita ni yake, na yeye bado miaka nenda miaka kuja yuko pale. Angalia mwenzako mwambie, you need God.
You need God.
You need God.
Unahitaji Mungu,
Unahitaji
Unahitaji Mungu.
unahitaji neema na
Yes.
neema.
unahitaji kibali.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Aha.
Mũhari wa 5. No nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũire na mũrimũ mĩaka 38.
Aha.
Jesũ amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩaninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo.
Aha. Tabo kinya, sema amina.
Amen.
Yule mtu hakuna siku hata moja alikufa moyo. Maandiko inasema ya kwamba miaka yote alikuwa analala pale akisema sitakata tamaa.
Yes.
Kuna uwezekano siku ya leo ni siku yangu, sita give up.
Yes.
Kuna uwezekano siku ya kesho
Amen. Amen.
Oh yes.
ni siku yangu.
Amen.
Amen.
Hivyo coke mureke undu itangĩka no kũrekia kĩoneki.
Salimia mwenzako, mwambie kwamba kile siwezi achilia ni maono.
Ndũmwĩra ũndũ itangĩka no kũrekia kĩoneki.
Kitu siachilii ni maono.
Miaka 38 hajafanikiwa kupata kitu.
Yes.
Wengine wamefanikiwa, wamesonga.
Oh yeah. Ehe.
Kila mwaka anasema ni mwaka wakwa.
Ni mwaka wangu.
Kila Januari anatabiri ni mwaka wangu.
Ni mwaka wangu.
Kila mwezi na kila siku ni siku yangu.
Yes.
Tumoja sema amina.
Amen.
Sasa hivi tunaongea, kuna watu wengi sana wanafuata na roho ya kucheleweshwa.
Yes. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mahali wanaishi hawapaswi kuwa pale tena, lakini bado kuna roho ya kuwachelewesha.
Yes.
Wanapaswa kuwa na ndoa zao na bado wanacheleweshwa.
Yes. Amen.
Wanapatana na boyfriend, wanakaa miaka 3, ya mwisho anamuacha na kumuita nogo na anaoa mwingine.
Yes.
Sijui kama unaelewa vile nasema. Lakini wamekuwa ndani ya uhusiano kwa muda wa miaka 5, anakuambia atakuoa. Sema amina.
Amen.
Kukuja kusikia anafanya harusi Saturday. Wako na shida, huyu ameoa, walijuana lini na mimi nimekuwa na miaka 5.
Miaka 5.
Ni kuona ameona kuna roho inakuchelewesha.
Yes.
Kuna watu wanavugua biashara zinatoweka, na wengine walivugua biashara ya kwanza ikafaulu. Sasa yeye amefungua 10.
Yes.
Amefungua 10.
10.
Ikikaa miezi 3 inaweza kuenda hivi, kuenda hivi, kuenda hivi, kuenda hivi, kuenda hivi.
Inaanguka.
Hapo.
Inaanguka.
Roho ya kucheleweshwa. Wengine wamefanya ndani ya kampuni bado hawajapata cheo. Wanapitwa na wale wameajiriwa jana kwa sababu hao wako na roho ya kucheleweshwa. Kijana ni very handsome.
Sana.
Anajua kuoga na kupiga sati pasi, lakini miaka bado inasonga.
Inaenda tu.
Kila siku anasema huu mwaka ndio nafikiria nitaoa. Huu mwaka lazima. Na hata anaanza kwa Facebook na WhatsApp. Sema amina.
Amen.
Kwa status anaanza kufanya nini? Kuweka tu picha.
Na ujumbe.
Alafu anauliza harusi tunayo ama hatuna?
Tunayo.
Mimi kwa rafiki yangu nilimwambia ndukananjĩtĩre ũhiki rĩngĩ we. Ndukananjĩtĩre. Ngai nĩakanjĩra njũke okorwo nĩ wa ma.
Usiniitie harusi tena. Mungu ataniambia kama ni ya kweli nikuje.
O mwaka nyonagia aya.
Kila mwaka anauliza hao.
Rĩu Ngai nĩaiguĩte ihoya rĩakwa. Rĩu nĩngũhikania.
Sasa amesikia maombi yangu, sasa nitaoa.
Aikaraga kanjĩra, sijui niliona, ndĩronire nĩarĩraga maitho athiĩ we. Rĩu andĩrĩtie mohiki aku 10.
Sasa amenikosesha harusi karibu 10.
Sema amina.
Amen.
Na heri angekuwa leo ili ajue ya kwamba sio kawaida. Ni roho ya kucheleweshwa. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Na wakati roho ya kucheleweshwa inapokuja kwa anga ya mtu, unapata mwanamke mrembo anapoolewa, roho ya kumchelewesha, anakosa mtoto.
Yes. Yes.
Na yeye sio tasa.
Yes.
In fact akiolewa alikuwa na mtoto. Amewahi zaa.
Yes.
Sasa ameolewa kwa ndoa mpya.
Kabisa.
Shetani anaweka delay.
Hapo hapo.
Mwaka wa kwanza hana mimba, mwaka wa pili hajapata, mwaka wa tatu kijana anaambiwa na mama yake, ulioa tasa.
Hakuna. Haipatikani.
Ulioa?
Tasa.
Sema amina.
Amen.
Anafukuzwa, anakwenda kwa sababu ya ile uoga ya kuolewa, anaenda tena na miaka ingine 4 bila kuolewa.
Yes. Mtoto. Bila kuolewa.
Sasa mwaka wa 10 anasema wacha ajaribu.
Yes. Ajaribu.
Wacha ajaribu. Hata kama atafanikiwa apata mtoto, ukumbuke tayari amechelewa kwa muda wa miaka 15 ama 12.
Yes.
Roho ya kuchelewa. Na watu wako hapa wanapaswa kuwa wamefanikiwa sana, lakini bado wako pale.
Kabisa.
Sema amina.
Amen.
Watu wengi wako hapa ni wanaume bado hawajajenga.
Yes.
Na sio kumaanisha ya kwamba hawana uigizangi.
Yes.
Wanaigiza pesa, wana save, lakini bado hawajajenga.
Kabisa.
Maana roho ya kuwachelewesha inawazuilia.
Imesimama.
Wengine walinunua mabati, ilipofika kwao shetani akasema na hautajenga. Ya mwisho hiyo mabati atapea mama yake ajengee mbuzi, ajengee ng'ombe. Utasikia akiambiwa na wale wengine, sasa badala ya mabati yose hapa, ulikuwa umenunua pesa ngapi? Giri moja, giri moja. Si uchukue 300 300. Badala yaribikia wapi?
Hapa.
Ile roho ya kucheleweshwa inaingia kwa ule mwanaume, anaona by the way, kwa sababu ya kwamba acha nipeane nianzie bidii tena.
Heri niuze.
Tumoja sema amina.
Amen.
Watu mlioanzia na wao wamesonga, wako na kwao.
Yes.
Wewe tayari unasevu. Mungu amebariki kazi ya mikono yako.
Yes.
Lakini hausongi, haujengi, hauna kakiwanja, hauna. Na wewe ndũrĩ kĩgũta.
Na wewe ndio mzembe.
Uga ameni.
Amen.
Na ũrĩ oha.
Uko hapo hapo.
Ũrĩ o harĩa. Bosi utapata ya kwamba mtu ameolewa miaka 10 na bado ile kitanda aliolewa nayo bado ndio iko. Bado ile kiti ya kudugwa kama vile lori inawekagwa duka bado ndio iko. Miaka. Na huyo dada kuna wakati anaingia kwa chama anapata hata 20,000. Lakini kwa sababu ya roho ya kumchelewesha haiwezi kubali atoke kwa ile maisha. Mmoja aseme amina.
Amina.
Amen.
Roho ya delay. Na usicheze na miaka 38. Halo, usicheze na hiyo miaka.
Hello.
Maandiko inasema ya kwamba watu wote walikuwa wameponywa. Na ukifanya hesabu utaona ni watu wangapi walikuwa wameponywa mbele yake.
Yes. Wengi sana. Wengi Sana.
Akijionea. Mwingine anaponywa, alikuwa kipofu, anaenda anapata kazi kampuni fulani, anajenga, yule kiwete bado akiwa pale.
Anaanza kuona.
Mwingine alikuwa tasa, anafanikiwa, anazaa mapacha na bado kiwete ako mpaka nashindwa kaidarogirwo mwathani kana atia, kumbe sio kurogwa, roho ya delay, roho ya kumchelewesha.
Ako pale pale. Ya delay.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Aha.
Akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ ũkwenda kũhonio?"
Anzia tena hapo, Yesu akampata. Aha.
Jesũ amuona hau akomie na amenya atĩ rĩu nĩaninĩte ihinda inene arwarĩte ũguo,
Tabo kinye hau. Tadora.
Hebu nitazame.
Maandiko inasema ya kwamba Yesu akajua huyu mtu amelala hapa miaka nyingi, huyu mtu ameketi hapa miaka na siku nyingi.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Yesu alijua na nini? Basi unijibu. Swali ya kwanza, Yesu alikuwa nabii.
Mm-hmm.
Swali ya pili, aliyekuwa anaponya ni malaika.
Yes.
Uponyaji wote unatoka kwa Bwana Yesu.
Kwa Bwana Yesu.
Mm.
Hivyo malaika alikuwa malaika wa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Yule malaika alikuwa anaona yule mzee.
Mm-hmm.
Baka malaika siku moja anasema ya kwamba guy, si huyu mzee angalau leo, guy, leo tu aponywe.
Aponywe.
Baka malaika ana delay kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi. Malaika kuingia anasikia mwingine ndiye ameponywa. Malaika anasema, kumbe sio malaika kuna shida.
Yes.
Mzee amefungwa na roho ya kucheleweshwa. The spirit of delay. Maandiko inasema ya kwamba labda yule malaika alipeleka mashtaka.
Yes.
Akasema Bwana Yesu, ai, nimeponya watu wengi lakini iko mzee pale ni kama alikorogewa pale.
Mm.
Hello.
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 Na ukumbuke kwamba kizima kama ndio hii watu hawakuwa wanalala hapa. Watu walikuwa wanalala pale.
Pale kando.
Sasa afanya hesabu ya kuamka asubuhi pale amelala, aende kwa kisima tena arudi.
Yes.
Miaka na kiwete kuguruma tu.
Na ni kujivuta tu.
Akajaa vidonda zikapona zikagwarushwa tena. Tumoja sema amina.
Amen.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba lakini
akĩmũũria atĩrĩ, "Nĩ ũkwenda kũhonio?"
Yesu alipofika akamwangalia. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Na hapa niko na swali.
Yes.
Mm-hmm.
Unataka kuniambia pale yule mtu alikuwa amelala ni yeye peke yake alikuwa amelala?
Hapana.
Kwa nini Yesu hakwenda kwa wale wengine? Maana alijua wale wengine watapona na hata kesho wataingia.
Yes.
Lakini huyu hata miaka ikienda elfu atakufia hapa.
Huyu amelemewa. Atafia hapa. Yes.
Manake kilio juu yake ni roho ya kucheleweshwa. Wale wengine watapona manake wataingia. Lakini Yesu akaona huyu atakufia hapa. Yesu akamkaribia, akamuuliza, je, mzee, ungetaka kuponywa?
Yes.
Aha.
Mũhari wa 7. Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, "Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndũ
Muthuri ũyũ tamba ũkinye hau. Rĩu Jesu nowe wĩ haha no mũthuri.
Yesu na huyu aliye hapo ni nani mzee?
Ndũnjarĩrie.
Useme
Nĩ wa 38.
Ndĩroria Jesu na mũthuri ũyũ no mũkũrũ.
Yesu na huyu mzee na ni amezeeka.
Nĩ kĩonje kĩu.
Nĩ mũthuri. Nĩ ũrĩa kĩonje.
Ni yule pale mgonjwa.
Manake tumesema hakuzaliwa pale. Hakuzaliwa pale.
Pale.
Hivyo kuna miaka ambayo hatujui ni ngapi alikuwa nayo.
Iko pale nyuma aliyokuja nayo.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Yesu akamuuliza, je, ukitaka kupona? Na yeye akaanza story. Acha nikwambie, unajua wewe ni kijana mdogo. Ulikuja juzi. Niĩ nginya ng'aragu ya mĩaka ndĩrĩirie oha. Corona ĩngorete oha.
Kama tukae
Akiambia karũgano. Tumoja aseme amina.
Amina.
Aha.
Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ.
Ndina mũndũ wa kũndonya iria thĩinĩ. Sema amina.
Amina.
Hivyo basi kuna uwezekano wale wengine walikuwa na mtu wao. Aha.
Mũhari wa 7. Nake mũndũ ũcio mũrwaru akĩmũcokeria atĩrĩ, "Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ.
Aha. Mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũnjikia iria-inĩ. Sema amina.
Amen.
Hivyo wale wengine walikuwa na marafiki, wale wengine walikuwa na watu wao.
Yes. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Hivyo walikuwa wanaangalia saa, wakati ukifika wanarusha mtu wao.
Yes. Yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu aliyekaa miaka 38 hakuwa na rafiki.
Yes. Yes.
Rafiki anaweza kuacha,
Yes.
Yes.
mtu wenyu anaweza kuacha,
Yes.
Yes.
lakini Mungu hawezi kuacha.
What?
Yes.
Hallelujah.
Alitengwa na watu wao.
Mm.
Watu hao walichoka.
Yes.
Kamwambia hao ni olimo.
Upumbavu.
Miaka 5 na hauponi.
Na uponi weka hapo.
Bibi yake akamwambia nini kwa dolimo?
Sitaki upumbavu.
Sema amina.
Amen.
Walichoka, lakini nashukuru Bwana Mungu wa mbingu na dunia.
Yes. Amen.
Maana hawezi akachoka na wewe.
Amen.
Ila shuki kama mwana wa Ngai.
Heri upande wa Mungu.
Tumwire kama mwana wa Ngai.
Kama mwana wa Ngai.
Heri upande wa Mungu.
Yesu anampata akiwa peke yake.
Oh yes.
Yesu anamuuliza, je, ungetaka kupona? Akasema nini?
Mũthuri ũyũ, niĩ ndirĩ na mũndũ wa kũndonyia iria thĩinĩ rĩrĩa maĩ mekunjugĩka.
Aha.
Ngĩthiĩ ho, mũndũ ũngĩ agaikũrũka mbere yakwa.
Huyu mzee anaongea kwa huzuni.
Yes.
Anasema macho yangu yamejionea.
Yes.
Kila wakati nikikaribia kisima, mtu mwingine anaingia mbele yangu. Wamepona nikiona, wamesaidika nikiona, wamenawiri nikiona, lakini mimi bado maskini wa Mungu.
Nikiona.
Tumoja sema amina.
Amen.
Amina.
Halo.
Hello.
Nini njoke mwera tonya thĩinĩ.
Ingia ndani.
Tumoine nyogo mwera tonya thĩinĩ.
Zama ndani ya roho.
Sema amina.
Amen.
Katika ulimwengu wa kiroho kisima ni nini?
Yes.
Katika ulimwengu wa kiroho kisima ni madhabahu.
Yes.
Na leo kuna watu wamekuja ndani ya kisima yake Bwana kwa sababu ya imani.
Yes. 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 Amen.
Wale walikuwa wanaponywa na malaika.
Yes.
Oh my God.
Amen.
Oh Jesus.
Wale walikuwa wanaponywa na malaika, lakini wewe unaponywa na Bwana Yesu.
Yes.
Wewe unaponywa na Bwana Yesu.
Amen.
Hallelujah. Jesus.
Wao waliponywa na maji.
Amen.
Sijui kama naongea na mtu.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Wao waliponywa na maji.
Yes.
Wao waliponywa na malaika.
Eh.
Lakini naona mtu anakwenda kuponywa na Bwana Yesu.
Yes. Amen.
Ninaona mtu anakwenda kuinuliwa
Amen.
Yes. Hallelujah.
na Bwana Yesu.
Amen.
Ambia mwenzako, mwambie leo sio maji.
Leo sio maji.
Leo si maji.
Mwambie leo sio malaika.
Leo si malaika.
Leo sio malaika.
Leo ni Bwana Yesu.
Leo ni Bwana Yesu.
Leo ni Bwana Yesu.
Nani anaamini ni Bwana Yesu?
Oh, hallelujah.
Amen.
Nani anasema wakati umefika?
Amen.
Nani anasema wakati umefika?
Amen.
Na kama uko na imani ya kutosha, leo nimepatiwa ruhusa
Mm-hmm.
Amen.
Yes.
ning'oe na nivunje
Yes.
Yes.
na niue
Amen.
Yes.
roho ya kuchelewesha.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Aha.
Mũhari wa 8. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware.
Nake Yesu akimwĩra atĩrĩrĩ, sema amina.
Amen.
Oh my God. Mzee, najua uko na mambo mengi ya kunielezea. Manake watu wengi wamekuacha. Wengine wanasema una akili, wengine wanasema umerogwa.
Yes.
Ndire haha twarie nawe.
Siko hapa tusemezane nawe.
Ndire haha ong'anĩre rũgano.
Siko hapa unipe story.
Oya gĩtanda gĩaku wĩtware.
Chukua godoro lako. Bana uende.
Sema amina.
Amen.
Leo sio maji, leo sio malaika, kuna mtu anakwenda kuponywa
Yes. Amen. Yes. Amen.
Hallelujah.
na Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Na toria Ngai atũraga muoyo.
Kama vile Mungu.
Yes. Wewe unasema amina.
Yes.
Wewe unasema amina.
Yes.
Wewe unasema amina.
Amen. Hallelujah.
Dawa ya Yesu agucerere.
Naomba Yesu akutembelee.
Amen.
Hau ũikarĩte Yesu ake.
Mahali ulipo Yesu akuje. Hallelujah. Yesu akuje.
Oh, Jesus.
Hau ũikarĩte.
Mahali umeketi.
Dawa ya Yesu ake.
Naomba Yesu afike.
Amen.
Tucoke thaa nini?
Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra woe kĩbarĩ gĩaku wĩtware.
Amba ũkinyie hau. Sema amina.
Amen.
Sikatai wao wanajua njia moja ya kufanikiwa.
Mm-hmm.
Manake wale walijua njia moja
Mm.
Yes.
ya uponyaji.
Yes.
Walijua uponyaji tu unatoka kwa kisima.
Yes.
Mm.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Walijua njia moja tu ya malaika.
Yes.
Hawakujua ya kwamba Yesu mwana wa Mungu tayari ako na njia ingine.
Yes.
Amen.
Kuna watu wamefanikiwa mbele yako.
Yes.
Oh my God.
Kuna watu wameinuliwa mbele yako.
Oh yes.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amen.
Nimekuja kutangaza kama nabii, msaada wako hautatoka kwao. Msaada wao hautatoka kwa kawaida, hautatoka kwa maji, hautatoka kwa malaika.
Amen.
Nasema msaada wako unakwenda kupatikana kutoka kwa Bwana Yesu.
Yes. Yes.
Mtu mmoja achilia ndoa. Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mwambie Bwana Yesu.
Bwana Yesu
Bwana Yesu
Anakwenda kuondoa roho ya kucheleweshwa.
anakuondoa kucheleweshwa.
anakuja kuondoa roho ya kuchelewesha.
Anakwenda kuondoa utumwa.
Anakuondoa utumwa.
Anakuja kuondoa utumwa.
Mwambie anaondoa majini.
Anaondoa
Anaondoa magonjwa.
Anaondoa magonjwa.
magonjwa.
Name of Jesus.
Naomba uniangalie wewe, uko na imani ya kutosha.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Miaka 38.
Aha.
Yes.
Hawa ni watu zaidi ya 3,000 walikuwa wameponywa kwa sababu ya kisima.
Yes. Yeah.
Oh yes.
Hautafanikiwa kwa hiyo njia yao.
Yes.
Hallelujah.
Hautafaulu kwa hiyo njia yao.
Oh, yes.
Oh yes.
Yes.
Mungu anakwenda kuanzia njia ingine. Jehova anakwenda kutengeneza njia ingine.
Yes.
Sijui kama ninanena na mtu. Nasema wachana na kawaida yao.
Yes.
Wachana na kawaida yao.
Yes.
Wachana na maombi yao.
Yeah. Oh, oh.
Ngai nĩarathiĩ kwambĩrĩria ũndũ mwerũ.
Mungu anaenda kuanzisha jambo jipya.
Sijui kama unashika.
Oh, oh.
Yes.
Hallelujah.
Watu wote wamekondoa macho kwa kisima.
Kabisa.
My God.
Yeah.
Wamekondoa macho Sema amina.
Kwa kisima. Amen.
Wote wamelala kwa kisima.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wakati wako kwa kisima, wakigojea kuponywa, Yesu anapitia njia ingine.
Yes. Yesu anakuja. Oh, Jesus. Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Sikatai walifunika njia yako.
Yes.
Sikatai walikuzuilia kusoma.
Yes.
Lakini natangaza kama mtume, Jehova anaanzia njia ingine.
Amen.
Anakwenda
Tengeneza
kutengeneza.
Really?
njia jipya.
My God.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Na ukumbuke hata wao walikuwa wamekosa tumaini.
Yes.
Wanagojea kamzee kakufe.
Wanang'ang'ania tu.
My God.
Hallelujah.
Hebu sikiza hii.
Yes.
Mungu asikuponye kwa kawaida yao.
Yes.
Usifanikiwe kwa mawazo yao.
Yes.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Kama wanafikiria kwamba utafanikiwa kwa hiyo kakazi, ole wao.
Yes. Ole wao.
Manake leo kuna nyota mpya inakwenda kuachiliwa.
Amen.
Nasema kuna mlango unakwenda kufunguliwa.
Yes. Oh my God.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Wao wanaangalia kisima.
Yes.
Hawajui Yesu amepita njia ingine.
Anashughulika nyuma. Yes.
Na anapata mtu aliyerogwa, mtu aliyefungwa, mtu aliyelaaniwa.
Hallelujah.
Yesu anamwambia chukua mkeka wako, wewe chukua godoro.
Ondoka.
Hey.
Oh Jesus.
Hallelujah.
Just imagine.
Amen.
Mm-hmm.
Wanajua vizuri hakuponyewa kwa kisima.
Yeah.
Yes.
Hajaponea kwa kisima.
Oh yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amina.
Alafu anaona mzee.
Ndio huyo anatokea.
Sema amina.
Oh yes.
Hallelujah.
Oh hallelujah.
Hallelujah.
Ugae Waliona ni kama ndoto.
Amen. Yeah, ni kama video, kama
Ni kama fimbo.
Yes.
drama.
Ni kama drama.
Oh, aha.
Kama tuko pamoja sema amen.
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 Halo.
Hello.
Nashukuru Mungu manake ndani ya macho yangu ya kiroho ninaona kuna malaika mgeni anakwenda kushuka kwa anga yako.
Yes. Amen. Yes.
Ninaona kuna malango yanakwenda kufunguka.
Amen. Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Nimalize hiyo na kusema hivi. Mtapatana na wao kesho.
Amen.
Hallelujah.
Nasema mtapatana na wao kesho.
Amen.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Walifikiria kufanikiwa ni lazima uwe na mzee.
Mm.
Kufanikiwa ni lazima uwe haujasoma.
Oh.
Ole wao manake hawajui. Jesu aragera kawaru, ĩro ũcio ũngĩ kawaru.
Wanaangalia huko tu. Yesu anapitia chochoro.
Ndirikana kwanyu Gĩkũyũ nĩ kwarĩ gacĩra twetaga kawaru. Gũthogotho ũcio ngĩmwĩra nĩko Jesu aragera.
Ndiko Yesu anapitia.
Sema amina.
Amen.
Halo.
Amen.
Na kwa sababu huyo malaika tayari amelala kwa madhabahu.
Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Mimi naona watu wengi wakiwa na roho ya kucheleweshwa.
Yes. Yes.
Ninaona watu wamerogwa. Ninaona watu wamefungwa. Lakini kuanzia leo Roho wa Bwana anawafungua.
Amen.
Maisha yao inafunguliwa.
Amen.
Nyota zao zinafunguliwa.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Imani yako ikuweke uhuru.
Yes.
Imani yako ikufungue leo.
Iniweke. Amen.
Imani yako iwe furaha yako.
Yes. Amen.
Yes.
Na kwa sababu hiyo malaika ameshuka,
Yes.
Mm.
naomba mpatane na yeye.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Sema amina.
Oh yes.
Amen.
Uliza mwenzako, umekuwa kwa kisima miaka ngapi?
Umekuwa kisimani kwa miaka ngapi?
Umekuwa na hiyo shida miaka ngapi?
Umekuwa na hiyo shida miaka ngapi?
Mwambie hata usihesabu, manake inakwenda kufika mwisho leo.
Hata usihesabu. Nake nenda kuisha leo.
Sema amina.
Amen.
Halo, ninaona watu walikuwa chini, wanakwenda kuinuliwa.
Hello.
Maisha yao ya baadaye inakwenda kuinuliwa.
Amen.
Amen.
Name of Jesus.
Oh, hallelujah. Mm.
Na sasa hivi tunaongea
Yes.
kumuikarite
Hapo mnapoketi,
ndahoya araika Ngai mambĩrĩrie gũtonya
Oh.
naomba malaika aanze kushuka ndani yenu.
thĩinĩ wanyu. Na hiyo roho ya delay, malaika Aanze kuikamata.
Iondoke. Iondoke.
Roho ya kukuchelewesha, roho ya kukuzuilia, nasema roho ya delay.
Iondoke. Ing'olewe.
Name of Jesus.
In the name of Jesus.
Amen.
Roho ya kucheleweshwa.
Yes.
Yes.
Hallelujah.
Ndari 14.
Hesabu 14.
Ndari 14 kwambĩrĩria mũhari wa 33.
Hesabu 14 kuanzia mstari wa 23.
Sema amina.
Amen.
Haro, miaka ya mateso ifike mwisho leo.
Amen.
Miaka ya taabu ifike mwisho leo. Miaka ya utumwa, miaka ya uwete, miaka ya mateso,
Yes. Yes.
Yes.
miaka ya dharau ifike mwisho leo.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Tuthie
Kwenye kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa 33 inasema, watoto wenyu watakuwa wachungaji wa mifugo hapa kwa miaka 40, wakiteseka kwa ajili ya kukosa uaminifu kwenu, hadi mwili wa mtu wenu wa mwisho ulale katika jangwa hili.
33.
34 inasema, kwa miaka 40, mwaka mmoja kwa kila siku, katika zile siku 40 mlizoipeleleza nchi, mtateseka kwa ajili ya dhambi zenu na kujua jinsi ilivyo vibaya kunifanya mimi kuwa adui yenu. 35 inasema, mimi Bwana nimesema, na hakika nitafanya mambo haya kwa jumuiya hii yote uovu ambayo imefungamana pamoja dhidi yangu, watakutana na mwisho wao katika jangwa hili, hapa ndipo watafia. 36.
Kinyia hau tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa Ndari.
Hinga Biblia yaku rĩu.
Funga Biblia yako.
Hinga Biblia yako. Sema amen.
Amen.
Sasa hapa tunaona na tunafundishwa wana wa Israeli, safari ambao walikuwa wanapaswa kutembea na siku 40.
Yes. Yes.
Sasa wanatembea na miaka 40 tena.
40.
Yani, my God, my God. Safari walikuwa wanapaswa kuenda na 4 week, sasa wanaenda na miaka 40, miaka 40. Ugaimeni.
Amen.
Mahali tu wangeondoka wasafiri na wafike, lakini sasa kwa sababu ni mahĩtĩirie Ngai, walizunguka nchi ya mateso miaka 40.
Kwa kuwa walimkosea Mungu Miaka 40.
Tuthie Gikuyu.
Ibuku rĩa Ndari 14 kwambĩrĩria 33.
Sasa hapa tunaona jibu, roho ya delay utoka wapi? Roho ya delay, roho ya kucheleweshwa utoka wapi? Uanzia wapi? Mungu anatuma Nabii Musa atabiri, na Mungu anasema ya kwamba kama vile nilianza pamoja nanyi na kwenda kumalizia pamoja na nyinyi, na tayari ya kwamba nimewawekea nchi ya ahadi iliyojaa maziwa na asali, iliyojaa nyama, kwa sababu tayari nimewatoa kwa utumwa.
Amen. Yes. Yes.
Mapenzi ya Mungu ilikuwa wafike.
Yes.
Sema amina. Na Mungu tayari alikuwa tayari kuvunja na kuua wale watu watawazuilia kufika nchi ya ahadi.
Yes.
Sema amina.
Amina.
Lakini wana wa Israeli, ambia mwenzako, wakawa vichwa,
Wakawa vichwa vigumu,
wakameza pembe.
Wakawa na pembe.
Tumoja aseme amina.
Amen.
Edodore.
Nitazame.
Wakameza nini?
Wakawa na pembe.
Mungu akasema, oh, nimeua watu wangapi kwa sababu yenyu? Nimeua wanajeshi wangapi kwa sababu yenyu? Ni watu kiasi gani nimeweka kwa kaburi kwa sababu yenyu?
Wengi.
Kila wakati nikiona mtu anajaribu kupigana na nyinyi, namuua, nazika kwa kaburi kwa sababu yenyu. Na sasa badala mnijue na mnipende zaidi,
Yes.
mmekuwa vichwa. Mungu akasema mlikuwa msafiri siku 40 tu mufike nchi ya ahadi. Lakini kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya maringo na moshene, mtazunguka miaka 40. Kila siku Mwaka moja. Na Mungu anasema ya kwamba na wale watu wote
Mm-hmm.
waliokataana na majibu ya kina Caleb, wakasema nchi sio nzuri, wote hawatafika.
Yes. Mm-hmm. Yes. Mm.
Kwa hiyo miaka 40 nitamake sure wote nimewaua.
Yes.
Sikiza hii. Maandiko inasema watoto wenyu watakuwa watumwa, watoto wenyu watateseka.
Mm.
Swali ni moja, watoto wanateseka ni wao walikosea Mungu?
Mm-hmm. Hapana.
Hivyo wakati mwingi tunajipata kwa maisha ya delay, maisha ya mzunguko kwa sababu ya makosa ya wazazi wetu.
Mm-hmm. Ya dhambi. Mm.
Wakati mwingine watoto wanakosa kufanikiwa kwa sababu ya makosa ya wazazi.
Kwa ajili ya wazazi.
Mungu anasema hata hawa watoto nitawatesa, watateseka huko na wataingia katika nchi ya Kanaan mtu wa mwisho atakapokufa. Kuna watu wanaweka bidii sana wafanikiwe na maisha, lakini roho ya baba yao inawavuta nyuma. Kuna watu wamejaribu kusave, mtu ana save kwa chama fulani, anapokaribia tu apate pesa zake, chama inaharibika.
Mm. Inaharibika.
Dai watu wote, kila mtu kwake. Huyo mtu anapatwa na depression.
Ameenda na pesa yake.
Alikuwa ameona mwanzo wake, anaanza kuona mwisho, anaanza kutamani kukunywa dawa akufe kwa sababu ya roho ya kumchelewesha. Tumoja sema amina.
Amen.
Wengi wako kwa maisha ya utumwa na mateso na mahangaiko kwa sababu ya dhambi na makosa ya wazazi wao.
Yes.
Thomera Gikuyu.
Gũthoma. Ciana cianyu igũtũũra irĩithagia gũkũ werũ-inĩ mĩaka 40,
Hebu sikia. Oh my God.
na igũtũũra ithĩnĩkaga.
Oh Jesus, tabiriria rĩngĩ. Sasa watoto wamefanya nini? Na hata wakati Mungu anaongea wengine wako kwa tumbo hawajazaliwa. Lakini Mungu anasema nyinyi mtakufa na bado sitamalizana na nyinyi, bado hata watoto nitatesa. Sema amina.
Amen.
Watu ambao walikuwa wawe president, prime minister, wawe mawakili wakubwa, sasa wanakuwa ni watu wa kuchunga ng'ombe. My God. Watu ambao walikuwa wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe watu wakubwa, madaktari, sasa wanachunga kondoo. Watu ambao walikuwa wanapaswa wawe wake wa watu wa maana, wameandikwa maid, wanavua maguo, lakini nyota yao iko ndani ya nyumba ya mfalme. Wakati walikuwa wanasoma, Mungu alikuwa na kusudi jema na wao, na Mungu akasema nimeanzia na huyu, nitamalizana na yeye, nitampeleka mpaka mahali fulani. Wao ndio wanavua nini? Wao ndio wanavulia watu maguo. Maisha yao imekuwa ni maisha ya kuchelewa. Walisoma wako na mpaka degree, lakini haiwasaidii.
Mm.
Ingekuwa ni mkate mangeaũrĩire tene.
Kule.
Sema amina.
Amen.
Kuna mtu wako hapa, wengine wanitazama wakiwa mbali. Alikuwa anafaa awe mke wa governor, sasa yuko Saudi Arabia.
Mm-hmm. Mm.
Saudi Arabia. Niliona mwingine anapewa dogia nyonyeshe. Ameenda huko ameacha katoto ka miezi 2. Mwarabu akaona matiti inatoa maziwa. Kamwambia badala maziwa ipotelea chini, nyonyesha hawa dogi wangu. Mwana wa mwanadamu, mtoto wa mwanadamu. Angekuwa engineer, angekuwa daktari, angekuwa wakili, angekuwa lawyer, angekuwa mtu mkubwa. Nyota yake ilikuwa iwake. Lakini kwa sababu ya roho ya kumchelewesha, imemzungusha, imemzungusha, ako kwa nchi ya Waarabu. Wengine wako hapa walikuwa wawe na ndoa za maana, roho ya kuchelewa ikakuja, finally aliangukia kwa mikono ya watu wa boda, aliangukia kwa makanika. Watu wengi wanaishi maisha ambayo sio ya kwao kwa sababu ya roho ya delay, ya kumchelewesha.
Mm-hmm.
My God. Na huku Ya kwamba Daudi sio mtu alimwambia your time is now. Ni yeye alisikia ni kama wakati umefika.
Umefika.
Na maandiko inasema kwamba akapatiwa chakula apelekee ndugu zake. Alipofika akaenda akapata ya kwamba kuna Mfilisti anasema kwendeni, hamunaga akili, inyuĩ mũtiri aru muhana ndo. Daudi akasema aya aya, mũndũ nĩ atororia mũno. Hey, hata kama mimi ni kijana kidogo mdogo nitaendelea kukaa hapa nisikie mtu akidharau Mungu wa Israeli.
Sikiliza Waisraeli.
Daudi roho ikaanza kumwambia ndani, wewe Daudi, ukumbuki uliua dubu, uliua simba, mtu kama huyu ni nini kwako?
Na simba.
Daudi akaanza kusema hapana, ni nini wewe, usiongee, funga mdomo. Wamama akamwambia, hoi mwana kadokile, huyu atakumeza ukiwa uhai. Brother zake wakamwambia tafadhali rudi nyumbani. Daudi akasema no, it is my time, ni wakati wangu.
Siendi.
Wakati ya kwamba Mfilisti alisikia ni Daudi anakuja kwake, aliigiza dharau. Na kumbe Daudi hakuwa anabahatisha, wakati wake ulikuwa umefika.
Umefika. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Natabiri kwa jina la Yesu, kwa wale watu wamehudhuria ibada ya leo, roho ya kuwachelewesha naacha kama nimeiua, naacha kama nimeivunja.
Yes. Amen. Ishindwe. Yes. Imoe.
Haleluya.
Imoe. Kwa jina la Yesu.
Daudi akamwambia, I swear before God, nitakuweka chini, nitakukata kichwa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kwa makamawe kamoja kakaua Goliath.
Jitu kubwa.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Amina.
Sasa angalia Daudi huko anakimbiza ngamia na yeye ni mfalme. Piga picha uone Sauli ako na njaa. Hata viatu zimeisha. Anatafuta punda.
Teza babake.
Oh my God, anatafuta punda na yeye ni mfalme. Mtu ambaye anafaa kuwa na escort na security.
Yes. Yes, ako peke yake jangwani.
Anazunguka huko. Suruali ikiwa imejaa, suruali ihoreta meigua. Hata maji imeisha. Mungu na Mungu anasema, "Oi Saulo. Sauli ni mfalme, ni vile hujui.
Mfalme.
Mzee, iko watu wengi sana hapa hawajui.
Yes.
Wanaishi maisha ambayo sio yao.
See ya.
Wanakaa kwa manyumba ambayo sio yao.
Yes.
Wameolewa kwa ndoa ambayo sio zao. Sasa anatafuta punda. Na malaika mbinguni wanasema, kai. Hata fisi wangejua huyu ni nani wangeondoka njia. Kumbe ni mfalme. Mfalme. Hata mafuta tayari yamewekwa tayari.
Yes.
Mafuta imewekwa tayari kwa mtu hana suruali, arathiũrũrũka kũu ũguo atarĩ sijui kama unapiga hiyo picha.
Ambaye hajijui.
Mpaka na ule mtumishi wake tũgũkuĩra gũkũ nĩ ng'aragu.
Atafia huku na njaa.
Lakini kamera za mbinguni zinaona mtu ya kwamba akiwa amefuatwa na maaskari, mũndũ ũrahũrĩrwo thurutia, mũndũ ũrainamĩrĩrwo, lakini shetani amemshusha, amemweka maisha ya dharau.
Yes. Tu anapigiwa saluti. Anainamiwa. Yeah.
Mtu mkubwa, mfalme mkubwa, shetani amemshusha.
Yes.
Ni mtu wa kuomba chakula, mtu wa kuomba maji, mtu wa kufungiwa nyumba. Sema amina.
Amen.
Mimi nilikuwa hoka nikiuza carpet. Sasa hata carpet zilikuwa zinasema ya kwamba huyu amebeba hizi vitu, angejua yeye ni nani. Angejua.
Angetuweka chini.
Angejua. Namaliza wiki mzima sijauza, nimekonda. Mifupa ya hapa karibu uangishe koti kwa sababu ya kukosa mwelekeo. Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Lakini Mungu alikuwa ananiambia siku moja utasimama. Naambia Mungu ache kunidanganya. Sema amina.
Amen.
Kuna mtu naona hapa kwa miwano ya kiroho.
Yes.
Na naona ya kwamba kuanzia leo roho ya kumchelewesha inakwenda kumwachilia, inakwenda kukufa leo, inakwenda kuondoka.
Yes. Iondoke. Itoke. Kufe. Iondoke kwa jina la Yesu.
Mtu anafaa awe mtu mkubwa na bado leo ni hoka. Sema amina.
Amen.
Mtu anateseka na 1000 na kamera za mbinguni zinaona bilionea.
Yes.
Zinaona?
Bilionea.
Niliona women rep yule mdogo sana, sijui ako na miaka 24. Kasichana tu kalisema ya kwamba wacha nijaribu kama leo ni wakati wangu. Kasichana kadogo tu kanajaribu tu kuingia tu, Mungu akasema ni hida yako.
Muda ni wako.
Gai, na kalikuwa kidogo kaenda huku kwa Waarabu. Kakafanywa maid. Kalibakisha kidogo hivi kafulia watu nguo.
Na saa hii ni women rep. Hatembei bila security. Hatembei bila security. Kako na miaka 24 na garetwo maitũ wa county.
Naitwa mama wa county.
Gari ikifika majamaa wanatangulia. Wampe security mama wa county. Tumoja sema amina.
Amen.
Na kwa sababu leo muweza wa yote tayari yako ndani ya nyumba.
Yes. Amen.
Umechelewa miaka mingi, lakini wakati wako ndio huu.
Yes. Amen.
Chukua godoro lako, chukua mkeka wako.
Yes. Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Tumeolewa kwa boma unaachiwa 70. 70.
Maji.
Ungejua nyota yako, hata mama yake wangekuheshimu, wangekupigia magoti, wangejua wewe ni nani.
Yes. Amen.
Tumoja sema amina.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Nachukua fimbo ya imani na fimbo ya kiroho, roho ya kukuchelewesha, roho ya kukuchelewesha.
Yes. Yes. Ibondeke. Ivunjike kwa jina la Yesu.
Shindwa. In the name of Jesus.
Hiduleki.
Ciana cianyu igũtũũra irĩithagia gũkũ werũ-inĩ
Chukua mkono juu, sema hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Nimekataa.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Nimekataa hiyo.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Nimekataa hiyo.
Watoto wetu sio watumwa.
Yes.
Aha.
mĩaka 40, na igũtũũra ithĩnĩkaga nĩ ũndũ wa ũrĩa mũtarĩ ehokeku
Hebu sikia, hivyo sio makosa ya nani?
Ya watoto.
Sio makosa ya?
Ya watoto.
Ya watoto.
Ni makosa ya nani?
Ya wazazi.
Kama hujachotwa mahali na tuko ndani ya ulimwengu wa kiroho, Mungu anakwenda kukutoa kwa laana ya kwenyu.
Yes. Yes. Amen.
Jehova anaenda kukutoa kwa dhambi na makosa ya baba yako.
Amen. Amen.
Kama tuko pamoja, achilia nduru.
Oh yes. Hallelujah.
Aha.
nginya mũndũ wanyu wa mũthia akue.
Taigui nginya mundu wake. Aha.
Mũkũherithio nĩ ũndũ wa mehia manyu mĩaka 40.
Aha. Miaka 40.
O mwaka ũrũgamĩrĩirwo nĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩrĩa 40.
Aha. Uga amen.
Amen.
Taigui mwaka ũmwe ũkũrũgamĩrĩra mũthenya ũmwe.
Hebu sikia. Mwaka unasimamia siku moja.
Sema nimekataa.
Nimekataa.
Sema hiyo nimekataa kwa jina la Yesu.
Hiyo nimekataa. Kwa jina la Yesu.
Na wale mko na imani ya kutosha, ndahoya Ngai amũteng'ateng'erie harĩa kĩrathimo kĩanyu kĩrĩ.
Yes. Naomba Mungu awakimbishe mahali baraka yenu ipo.
Thomerwo Joshua 6:1.
Kitabu cha Joshua 6 mstari wa kwanza inasema, basi malango ya Yeriko yalifungwa kwa udhabiti kwa ajili ya Waisraeli, hakuna mtu yeyote aliyotoka au kuingia.
Aha.
Mstari ni wa pili. Kisha Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeitia Yeriko mikononi mwako pamoja na mfalme wake na watu wake wa vita. Mstari wa 3.
Kinyia hau. Funga Biblia yako. Funga Biblia yako. Hapa tunafaa kujua na kuona.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wana wa Israeli wameanzia safari.
Yes.
Haro.
Hello.
Lakini wakati tu wanakwenda kukaribia hatima yao, shetani anaweka vikwazo.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Wametoka mbali.
Yes.
Wakati tu wamesimama wanaona nchi ya ahadi ndio ile.
Yes.
Wakati wanasema mami, hautakonda tena, manake nchi ya ahadi ndio ile
Yeah.
Oh yes.
mbele yao. Shetani akaweka vikwazo, akasema hata hapa hamtapita.
Akaweka ukuta. Hamtapita.
The spirit of delay.
Oh Jesus.
Aha.
Ibuku rĩa Joshua 6:1. Na rĩrĩ, ihingo cia itũũra rĩa Jeriko ciaikaraga irĩ hinge ona ikarangĩrwo.
Kinya hau. Mara ngapi umekaribia kuguza kamba ya hatima yako, shetani anaweka vikwazo. Mara ngapi umekaribia kuolewa kinaumana? Mara ngapi umemiss kuwa na kazi nzuri? Vikwazo, ukuta wa Yeriko unasimama mbele yako. Mara ngapi? Hebu fanya hivi. Hebu mwenzako, umebakisha kidogo.
Bakisha kidogo.
Mwambie kidogo.
Umebakisha kidogo.
Wanaongozwa na Yoshua. Sasa furahieni manake Nchi Ndio ile.
Tunaingia Kanaani. ndio ile.
Wanaanza kushangilia. Mbele yao.
Yes.
Ndio huyo Kimonda.
Kuta.
Maandiko inasema ya kwamba mfalme wa mji wa Yeriko akasema ukuta upandishwe, akasema milango ifungwe, hakuna kuingia wala kutoka.
Yes.
Oh Jesus.
Akaweka kitu tunaita lockdown kwa sababu ya Israeli. Watu wengi wanaonitazama wakiwa mbali.
Yes.
Mara ngapi wamekaribia kufanikiwa, vikwazo zinasimama.
Zinasimama.
Unafanya interview.
Yes.
Unafanya
interview.
Huyu mzee unaona hapa, huyu mzee amewahi kula green card. Sasa hangekuwa Kenya, angekuwa Amerika.
Oh Jesus.
Ni kweli mzee? Ulikula green card lini?
Miaka asijikumbuke, kama miaka 8 hivi.
Mzee hangekuwa hapa. Sasa mtu anaona mzee hivi akifanya kabiashara na hangekuwa wapi?
Huko.
Kenya.
Lakini roho ya kumchelewesha ikasema, aende wapi? Amerika. Wewe kaa hapa. Kukafanyika nini mzee?
Kwenda hivi hivi vitu. Mambo yakaisha hivyo.
Green card yake iliuzwa. Alifanywa hivi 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 hivi. Kauziwa mtu tajiri ama mtoto wa tajiri. Walijua vile walifanya corruption. Karathe mudhuri.
Oh Jesus.
Mara ngapi umebakisha kidogo?
Kidogo.
Unapatana mtu mzuri anakuambia atakupenda na apenda mtoto wako. Mnapendana. Mnafunguliana roho. Kidogo tu shetani anaweka vikwazo. Kidogo tu. Ulikuwa uende Dubai. Ulikuwa uende Canada. Ulipopokea visa ama passport, ukuta wa Yeriko ukasimama mbele yako. Lakini nashukuru Mungu aliyeniita.
Amen.
Manake ukuta wa Yeriko unaanguka leo.
Oh Jesus.
Amen.
Nasema ukuta wa Yeriko unaanguka leo. Kama unaamini sema Jesus.
Jesus.
Tugaga mundu atigarĩtie hanyeni na kĩ?
Na marigo.
Hanyeni?
Bakisha kidogo sana.
Hanyeni na marigo. Tumoja sema amina.
Amen.
Tuthomere maandĩko macio.
Na rĩrĩ, ihingo cia itũũra rĩa Jeriko ciaikaraga irĩ hinge ona ikarangĩrwo mahinda mothe, nĩ ũndũ nĩmetigagĩra andũ a Isiraeli.
Kinya hau nĩ ũndũ mekaga atĩa?
Waliogopa.
Tuulizane swali, kwa nini walifunga gate? Walifunga kwa sababu ya kina nani? Halo?
Hello.
Wanafunga kwa sababu ya wana wa Israeli.
Yes.
Wana wa Israeli wameomba, wamefunga. Jehova anasema nendeni.
Nendeni.
Wanapokaribia nchi ya ahadi, Wanapokaribia destiny yao, wanapokaribia hatima yao, wafanikiwe, waolewe na wapate biashara.
milango inafungwa. Yes. Yes.
Shetani anaweka vikwazo. Mara ngapi umebakisha kidogo? Uliza mwenzako, mara ngapi umebakisha kidogo?
Mara ngapi umebakisha kidogo?
Mara ngapi umebakisha kidogo?
Mara ngapi umebakisha kidogo?
Ukuta wa Yeriko unasimama mbele yako. Na shetani anasema hapa hautapita.
Yes.
Walipofika, maandiko inasema ya kwamba Yoshua na yeye alikuwa kuhani, walipata mbele yao tayari kuna ukuta. Wakaulizana tufanye nini? Yoshua kaanza kulia, Jehova ulituambia hatutapita, ukuta umesimama. Mungu akamwambia don't fear.
Oh God.
Usiogope.
Amen.
Mji wa Yeriko pamoja na mfalme wao wote nawapatia mikononi mwako.
Yes.
Hallelujah.
Name of Jesus.
Na Kwa jina la Yesu.
Yes.
Nchi ya Yeriko pamoja na mfalme wao, Bwana kukabidhi wote mkononi mwako.
Yes.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Ĩra Ngai manjĩkĩrĩre haha.
Niwekee hapa.
Manjĩkĩrĩre haha.
Niwekee hapa.
Sema amina.
Amen.
Nikimalizia, kuanzia leo nimekupa malaika akona kitu inaitwa bulldozer.
Yes. Amen. Amen.
Na kuanzia leo ukuta zote za Yeriko
Yes.
Tunabomoa.
Zibomoke.
nenda upasue, nenda ubomoe. Nasema nenda, nenda, nenda ubomoe ukuta zote za Yeriko, nenda pasua.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Na kama uko na imani, mfalme wa Yeriko
Yes. Yes.
asipate nguvu mbele yako tena.
Amen.
Na kama uko na imani, mji wote wa Yeriko usikutishe tena.
Yes. Yes.
Oh yes.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Nani anaamini anakwenda kupita na wao?
Amen.
Nani anaamini anakwenda kubomoa wote?
Amina.
Tekeria maandĩko macio.
Gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ wetĩkagĩrio kuuma na nja kana gũtonya thĩinĩ wa itũũra rĩu. Mũhari wa kerĩ. Nake Mwathani agĩkĩra Joshua atĩrĩ, nĩneanĩte moko-inĩ maku itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko o hamwe na mũthamaki warĩo.
Kinya hau. Kama mimi ndio Yoshua wako, angĩkorwo nĩ niĩ Joshua waku, no nginya tũtũrĩkanie,
Yes.
Lazima tupenye.
no nginya tũkinye.
Lazima tufike.
Angĩkorwo nĩ niĩ Joshua, no nginya tũkinye.
Joshua. Ni lazima tufike.
Ndĩkĩrĩ ibuku rĩa Danieli 10 kwambĩrĩria 1.
Danieli 10 kuanzia mstari wa kwanza.
Rĩu nĩ ibuku rĩakwa rĩa mũico rĩrĩa ngũthoma.
Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Koreshi, mfalme wa Uajemi, Danieli ambaye aliitwa Belteshaza alipewa ufunuo. Ujumbe wake ulikuwa kweli na ulihusu vita vikubwa. Ufahamu wa ujumbe ulimjia katika maono. Mstari wa pili. Wakati huo mimi Danieli nikaomboleza kwa majuma matatu.
Akaombolesha kwa majuma mangapi?
Wiki tatu.
Matatu.
Sasa ni nani anaombolesha?
Nabii Danieli.
Nabii.
Aha.
Mstari wa tatu. Sikula chakula kizuri, nyama wala divai havikugusa midomo yangu, nami sikujipaka mafuta kamwe mpaka majuma matatu yalipotimia. Mstari wa 4. Kwenye siku ya 24 ya mwezi wa kwanza, nilipokuwa nimesimama kwenye ukingo wa mto mkubwa Hidikeli, nikatazama juu, na mbele yangu alikuwepo mtu aliyevaa mavazi ya kitani.
Kinya hau, thomera Gĩkũyũ ũrũge 11 nginya 14.
Gũthoma. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, Ngai nĩakwendete mũno, ta gĩthikĩrĩrie mũgambo.
Aya, hinga Biblia yako.
Funga ewe Biblia yako.
Sema amina.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba malaika anafika kwa siku ya ngapi? Malaika anafika kwa siku ya 24. Siku ya
24.
hivyo malaika amechelewa na siku ngapi? Hapana, amechelewa 24 days. Aha.
Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, Ngai nĩakwendete mũno.
Aha. Danieli, Ngai nĩakwendete mũno, tamba ũkinyie hau. Sema amina.
Amen.
Mungu hakuwa na shida na Danieli.
Yes.
Kama vile Mungu hana shida na wewe. Mungu hana shida na wewe. Shida ni roho ya delay. Roho Eni mũkũnjigua hii.
Ya delay. Mtanisikia?
Malaika anamwambia Danieli namna gani? Tuthie.
Danieli, Ngai nĩakwendete mũno.
Ngai nĩakwendete, gũtha gũtha ũcio ngĩmwĩre Ngai nĩakwendete mũno.
Mungu anakupenda sana.
Aha.
Ta gĩthikĩrĩrie mĩgambo ĩrĩa ngũkwĩra.
Ta gĩthikĩrĩria mĩgambo ĩrĩa ngũkwĩra.
Rũgama, nĩgũkorwo nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo kũrĩ we.
Danieli rũgama tondũ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo kũrĩ we.
Anjĩra ũguo, ngĩrũgama o ngĩinainaga nĩ guoya.
Ehe. Arainaina nĩkĩ? Nĩ guoya. Kĩndũ gĩa kerĩ ndarĩte nĩehingĩte. Mwili hauna nini?
Nguvu.
Aha.
Mũhari wa 12.
Yes.
Agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, tiga gwĩtigĩra.
Danieli tiga gwĩtigĩra, don't fear.
Ngai nĩaiguire mahoya maku o mũthenya wa mbere.
Tagũtha gũtha ũcio ngĩmwĩra mahoya maku maigirwo tene.
Maombi yako ilisikika siku ya kwanza,
Maombi yako yalisikiwa mapema.
Ndũmwĩre igongona rĩaku rĩakinyĩire Ngai tene.
Dhabihu lako lifikia Mungu mapema.
No thĩna
Lakini shida
lakini shida.
ni roho ya kukuchelewesha.
Oh yes.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Watu wengi katika ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa anga, ulimwengu wa kiroho, wengi ni matajiri. Hata wengine wako pale Gulf. Waliacha tajiri yao Kenya, wakaenda kusumbuka na kuuliwa kule. Manake macho ya mwili yanaona mwili, ya kiroho
Anaona roho.
Danieli anaambiwa tangu siku ulianza kuomba ndio mbingu ilikushughulikia, ndio Mungu alijibu maombi yako, ndio nilitumwa. Hakuna Danieli aliamuuria, he, tawe mũkũrũ atĩa mũraika ũyũ na woka na thikũ icio ciothe? Ehe.
Rĩrĩa wathugundire kwĩnyihĩria Ngai waku nĩguo akũhe ũũgĩ, ndoka gũgũcokeria ihoya rĩaku.
Ehe. Nĩguo.
Mũhari wa 13.
Ĩĩ.
Atĩrĩrĩ, gũgũcokeria ihoya rĩaku.
Atĩrĩrĩ. Ehe.
Atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Perisia nĩarũire.
Mũtongoria wake Ndanamwĩra atĩ Ngai ĩyo ĩkoragwo ya mũndũ wa nja
Perisia. Mwambia, ajamwambia kwamba hiyo miungu ya kike
na ĩkoragwo thĩinĩ wa igũrũ rĩa kerĩ, itu rĩa kerĩ.
Na iko katika wingu la pili.
Uga amen.
Amen.
Ngai ĩyo nĩkuo ĩrĩtagwo Marikia.
Hiyo miungu ndio inaitwa Malkia.
Tongoragio nĩ mũthamaki wa kũndũ kũretwo Persia.
Inaongozwa na mfalme kule Perisia.
Perisia. Aha.
Atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Perisia nĩarũire na niĩ itĩna rĩa mĩthenya 21.
Atĩrĩrĩ. Tamba ũkinyie hau. Uga amen.
Amen.
Mũraika atũmĩtwo kuma kũ?
Kuma matu-inĩ.
Malaika alitumwa kutoka wapi?
Eh?
Kuma matu-inĩ.
Koguo mũtongoria ũyũ nĩ mũndũ kana nĩ roho?
Kwa hivyo huyu kiongozi ni mtu ama ni roho?
Koguo nginya ũthamaki.
Kwa hivyo hata ufalme.
Koguo nginya maroho nĩ marĩ mũthamaki wao.
Kwa hivyo hata maroho yana mfalme wao.
Nĩkĩo mũraika arauga gũkũ igũrũ,
Iposa malaika anasema hapa juu,
mũnene wa mbũtũ ũrĩa wĩtagwo Perisia rĩ,
mkuu ule ambaye anaitwa Perisia ndiye amenizuilia.
nĩwe ũhingĩrĩirie. Yaani Danieli ameomba na yeye ni nabii.
Yes.
Anaendelea kufunga, lakini hata siku ya 10 mbingu imekwisha kujibu maombi yake, lakini malaika bado hajafika. Ehe.
Nake Mikaeli, mũtongoria ũmwe wa araika arĩa anene, nĩokire kũndeithia. Kwoguo ndamũtiga kũu makĩrũa na mũtongoria wa ũthamaki wa Perisia.
Amba ũkinyie hau, hena kĩndũ kangĩ gũkũruta.
Kuna jambo nitafunza.
Nĩwona thikũ ici ithatũ cia kuma 21 nginya 24
Unaona hizi siku tatu za kutoka 21 mpaka 24, Hizo malaika hakuwa amekamatwa.
icio mũraika ndarĩ mũnyite. Mũraika arekio rĩ, ahũthĩrire thikũ ithatũ gũkinyĩra Danieli.
Malaika alipoachiliwa alitumia siku tatu kumfikia Danieli.
Nĩkĩo maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ta thoma hau wathoma.
Ndiposa maandiko yanasema,
Atĩrĩrĩ, mũtongoria wa Perisia nĩarũire na niĩ itĩna rĩa mĩthenya 21.
Atĩrĩrĩ, Aha.
Nake Mikaeli, mũtongoria ũmwe wa araika arĩa anene, nĩokire kũndeithia.
Aha. Ti nĩokire kũndeithia, nĩ okire.
Alikuja.
Ah, ndũranyita. Ti nĩokire, nĩokire kũndeithia.
Haushiki wewe. Si ati amekuja, alikuja kunisaidia.
Ehe.
Kwoguo ndamũtiga kũu makĩrũa na mũtongoria wa ũthamaki wa Perisia.
Ehe.
Ndagĩũka gũkũmenyithia maũndũ marĩa.
Atĩ akĩrũa na mũthamaki ũrĩkũ?
Wa Perisia.
Mfalme ule wa Perisia.
Tũthome mũthamaki ũrĩkũ?
Wa Perisia.
Kwoguo ndamũtiga kũu makĩrũa na mũtongoria wa ũthamaki wa Perisia.
Ũthamaki wa Perisia. Ehe.
Ndagĩũka gũkũmenyithia maũndũ marĩa magakorera andũ anyu matukũ-inĩ ma thutha.
Ehe. Kinya hau. Tangu siku ya kwanza Danieli alipofunga, malaika alitumwa, peleka ujumbe kwa nabii Danieli.
Danieli.
Malaika akapasua mbingu ya tatu. Alipofika kwa mbingu ya pili, akapatana na mkuu wa ufalme wa giza.
Yes.
Na vile Danieli amegojea
Yes.
mpaka Danieli anashindwa, Mungu kwani ulisahau niliomba? Malaika anafika akihema. Hata malaika mwenyewe amekonda, manake zile siku zote amekuwa amenyongwa. Tumoja sema amina.
Amen.
Ngũrĩkia na kugo.
Namalizia kusema hivi.
Iko watu hapa wangekuwa mbali, lakini nyota yao imekamatwa na roho wa kuchelewa.
Yes. Yes.
Iko watu hapa wangekuwa na mambo makubwa, lakini baraka na hatima yao imepatwa na roho ya kuwachelewesha.
Yes. Yes.
Mtu mmoja aseme amina.
Amen.
Lakini maandiko inasema, malaika anasema, Mikaeli mkuu wa malaika ameshuka na amenitetea.
Yes. Amen. Yes.
Kanisa la CRJ, Mikaeli aachiliwe.
Yes. Yes.
Kanisa la CRJ, acha Mikaeli na ashuke
Aachiliwe kwa jina la Yesu.
Tondũ njĩrirwo ndigakũiga mũno.
Na kuambia kwamba niliambiwa nisikuwe.
Ndarĩkia na gũkwĩra ũũ, we wĩtĩkĩtie
Malizia na kuambia hivi. Wewe umeamini
Yes.
ũtarĩ na Nganja.
Pasipo na tashwishi.
Tauga Mikaeli, ambĩrĩria mbara yako.
Sema Mikaeli.
Yes.
Anza vita yako.
Mikaeli, ambĩrĩria mbara.
Mikaeli. Anza vita.
Na siku ya kesho
Yes.
kiliokuwa kimechelewa sana kingoja siku ya kesho.
Yes. Amen.
Malaika aliyekidnapiwa, malaika aliyehaijakiwa, mngojea siku ya kesho.
Yes. Achiliwe. Amen.
Haleluya.
Achiliwe kwa jina la Yesu.
Ngai nĩ ndagũthaitha
Amen.
Amen.
tondũ nĩ ũnjiguaga.
Yes.
Aya mũthamaki mena wĩtĩkio
Amen.
Amen.
na matirĩ na nganja.
Amen.
Nĩguo.
Maandiko inasema ulituma malaika Mikaeli, ni alishuka kusaidia malaika wa Danieli.
Amen.
Oh
Amen.
Amen.
yes.
Hata nyota zetu wamekamata,
Yes.
Yes.
baraka zetu wamefungilia,
Yes.
Yes.
watoto wetu wamehaijakiwa, nyota zetu zimekidnapiwa.
Ndio. Mm.
Hata sisi Jehova tunaomba Mikaeli ashuke,
Ndio. Ashuke.
Amen.
tunaomba Mikaeli ashuke,
Amen.
Ashuke.
tunaomba Mikaeli ashuke
Amen.
Ashuke.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Yes.
Na Jehova, kama mtumishi wako, roho yote ya kuwachelewesha, roho yote ya delay, ya
Amen.
Ishindwe.
kuzuilia wasifike kwa hatima yao, naivunja na kuiua, naifunga na mkuki wa kiroho, in the mighty name of Jesus.
Ishindwe. Kwa jina la Yesu. Ishindwe. Jesus.